Kama sekta ya madini, ameongea hapa Maganga, sekta yetu ya madini ni sekta ya kimataifa. Yaani huwezi ukaendesha hii sekta kwa kujifungia. Hapana. Kwa nini? Kwanza ni capital intensive, mtaji wake mkubwa lazima utoke nje, na baadhi ya madini tunayozalisha ni lazima yauzwe nje. Kwa hiyo hiki kilichofanyika leo kwa sekta yetu ni afya tosha, na mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana sana ubalozi, and thank you Mr. Lee for organizing this, and we hope that you continue to do this even from the other sector. Shirika la Madini la Taifa pamoja na kutekeleza majukumu yake ambayo kwayo lilianzishwa, kwa maana ya kuwekeza kwenye mnyororo mzima wa shughuli za madini nchini kwa niaba ya umma, lakini pia lina jukumu la kuwaendeleza na kuwawezesha na kuwarasimisha wachimbaji wadogo, na sasa hivi tunawaita ni wachimbaji wazawa. Na jukumu hili tunalifanya kwa karibu sana na Shirikisho la Wachimbaji Tanzania, FEMATA, Federation of Miners Association of Tanzania.
Leo tumekusanyika hapa kwa lengo la kuzindua mchakato huo kwa pamoja. Shirikisho la Vyama vya Wachimba Madini Wadogo ama Wazawa, FEMATA, ni mwavuli, ni umbrella society unaojumuisha vyama vya wachimba madini wa mikoa 25, vyama vya wanawake wachimbaji vitatu, TAWOMA, WIMA na WIMO, vyama vya mrengo wa uchumi na biashara kama TAMIKU, TAMIDA na kadhalika. Pamoja vinafanya shirikisho hili imara ambalo nyuma yake lina familia za Watanzania takriban milioni 2. Taasisi hii ina jukumu muhimu katika uboreshaji wa mahusiano kati ya wachimbaji na serikali yao na mfumo wetu wa uchimbaji, na imekuwa na mchango muhimu katika kuhakikisha upatikanaji wa taarifa sahihi na wa masoko bora kwa wachimbaji wetu, pia katika kuongeza uchumi binafsi na ule wa nchi yetu kwa kujenga misingi imara kwa ajili ya maendeleo endelevu.
We will use Air Tanzania. Air Tanzania is our priority to use this airline because our concept is Tanzania business people come to China with Tanzania Airline. I think that is a very good sample to encourage the Tanzania business people to do business in China. And it's also a good opportunity for Chinese companies to know the Tanzania business people because we prepared a very big and very fruitful program for this business group. So here I would like to introduce some of our preparation for this Tanzania miners to trip to China.